Tuseme insha Allah. Mtu aliyehifadhi Qur'ani aitwe mheshimiwa. Kwani mheshimiwa nini? Si mtu mwenye kuheshimika? Sasa kuna mdharauliwa hapa? Hakuna mdharauliwa, sote sisi tuna heshima zetu hapa. Kwa hiyo mtu aliyehifadhi Qur'ani ni mheshimiwa kweli kweli, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, nitumie fursa hii sasa niseme haya yafuatayo. Kupitia katika mimbari hii nimekualikeni nyote Ijumaa iliyopita muje katika yale mashindano makubwa zaidi barani Afrika na duniani kwa ujumla. Na alhamdulillah hamkutuangusha. Nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kamati zote za maandalizi ya mashindano hayo. Mimi kama mwenyekiti wao, kwanza kumshukuru mwingi wa rehma mwenye kurehemu aliyejiita akasema Ar-Rahman allama al-Quran, aliyefundisha Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala. Bila ya yeye tusingepiga hatua hata moja, tusingelifika pale tulipofika. Mashindano haya singelikuwa gumzo mpaka leo ulimwenguni kote. Sifa zote, fakhri zote, thanaa zote zimrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Alipiga simu mwaka jana ndani ya uwanja wa Taifa, akampigia Mheshimiwa Waziri Mkuu akamwambia, waambie mwakani mimi ndiye mgeni rasmi. Na mwaka huu akarejea tena maneno yale. Mwenye masikio hakuambiwa sikia, amesikia. Akasema nilipiga simu mwaka jana nikasema ninakuja na nimekuja. Hakika kujiunga kwake nasi kumetupa faraja kubwa, mkuu wa nchi kuungana na watu wake. Na spichi yake mmeisikia, utadhani sio Rais Magufuli tuliyemzoea. Ameongea kimungu mungu, ameguswa na Qur'ani. Sisikii maana yake, lakini nilikuwa nasikia ladha. Na anasema nitazameni sura leo, sura yangu imefurahi sana. Hajaja na sura ya kazi siku hiyo, kaja na sura ya Kiqur'ani. Ni faraja kwetu. Tulimtaka aje washiriki wakisalia wawili, watatu mpaka watano. Protokali haiwezi kumruhusu kukaa muda wote. Kaja wamebaki washiriki 10 na kitu. Tulichanganyikiwa sote. Mashindano hatuwezi kuyakatisha, protokali yake haimruhusu kukaa. Akasema hapa hatoki mtu na hakuna kula hapa. Nakaa nasikiliza Qur'an mwanzo mwisho. Mtume anasema man la yashkuru nas la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hawezi mshukuru hata Allah. Kwa shukrani zangu zimwendee, mimi najua salamu zangu zitafika tu, lakini shukrani zangu zimwendee mlezi wa mashindano haya, mzee wa ajabu, mcha Mungu, mtu wa Qur'an, Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Wallahi kwa umri alionao nikisema tena Mungu amuongezee miaka 100 mengine naona nitamtesa. Lakini nimwambie kwamba Allah amruzuku pepo ya daraja ya kwanza pamoja na Mtume Muhammad. Rais Mwinyi ni mfano kwa watu wote. Ni rais ambaye anaijua Qur'ani na anaipenda. Iwe fundisho kwa viongozi wote wa mwige Rais Mwinyi, mnyenyekevu, msikivu, anapenda watu, umri wake mkubwa, amefunga, ukimwalika lazima kuitikie. Na ndio maana mpaka leo anapendwa na Watanzania. Lakini shukrani zangu zimwendee Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alhamdulillah, mwaka huu tumempata. Miaka yote alikuwa mtu Afrika inamhitaji kila sehemu, mara anaitwa Zimbabwe, mara anaitwa, kila tukimwalika amealikwa South Africa, kalikwa wapi. Mwaka huu tukapiga dua kwanza ule mwaliko usiwepo, usigongane na mwaliko wetu. Akasema kama sitosafiri nitakuja, na wallahi ametekeleza ahadi. Mwenyezi Mungu ampambe kwa afya njema, ampe umri mrefu na amlipe kila la kheri. Waislamu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa ndio aliyefight mpaka rais akaja. Mheshimiwa, umeniahidi.
Mheshimiwa kadha wa kadha, mheshimiwa anamwambia usiwe na papara, tutakuwa pamoja. Mwenyezi Mungu amnyanyue waziri wetu mkuu, ampe daraja baada ya daraja. Waislamu, serikali kwa ujumla na haki ya kuishukuru, ijapo wachache katika sisi nikisema baada ya serikali tu wanakuwa wakali kama mbogo na kusema tushia shabadilika, kwani nilikuweje sasa nimekuwaje? Bila ya serikali hatuwezi kufanya chochote. Hiyo lazima mfahamu. Mwenye akili yoyote anajua, ukiwa na taasisi, ukiwa na jumuiya, una target ya kusukuma gurudumu la Uislamu kwa namna moja ama nyingine, unahitaji kuplay part yako katika Uislamu. Kama una mamlaka juu yako, lazima uishi nayo vizuri ili usikwazike kwenye kufanya kazi zako. Uwanja tungepewaje? Tumepewa viwanja vyote viwili mwaka huu na hakuna kulipa chochote. Haya, kesho tukiambiwa bana ule uwanja haupo tena, Sheikh Kishki, tusamee, tunafanyia mashindano haya. Hebu niambieni. Binafsi ninavyojua hatuna ugomvi na serikali. Serikali tunaihitaji, nayo pia inatuhitaji. Tunahitajiana sote sisi. Kwa hiyo naishukuru serikali. Wizara ya mambo ya nje, wizara ya michezo imetupa kiwanja kile, kitengo cha immigration, watu wetu waliingia salama salimina, hawakunyimwa visa, wametoka salama. Lazima tushukuru jamani. Lakini shukrani zangu za dhati, za dhati kuliko wote hao ziwaendee umma wa Kiislamu, wapenzi wa Qur'ani. Nyinyi ndio sababu yale mashindano kuwa na hamasa. Mngeuchuna mkabaki makwenu, nani angeweza kujaza ule uwanja? Hakuna dua kujaza ule uwanja, malaika wasingeshuka kakao wakaonekanika live pale. Ni nyinyi mnaonyesha kwamba tupo. Na wallahi Waislamu, muda hauniruhusu, hakika mmenitoa machozi. Protokali ya Mheshimiwa Rais mwaka huu ilipelekea haingii mtu mpaka apekuliwe kila kitu, mashindano yakachelewa kuanza. Nikiangalia ndani kweupe, nikiangalia juu safu zimekuwa nyingi, mvua imenyesha. Naamini kwamba watu wa Dar es Salaam wanaogopa mvua zaidi kuliko risasi. Basi shekhe, nimechanganyikiwa, sijui nifanyeje. Nimekaa sehemu fulani za VIP, nikakumbuka kusoma Suratu Taha, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Nilipofika aya inayosema qulna la takhaf innaka antal a'la, tukamwambia Nabii Musa usiogope, hakika yako leo utakuwa juu. Wallahi nguvu ziliniishia, nikafunga simu na kutia mfukoni, na jamaa wananipiga macho na kuninota, anafanya nini shekhe huyo? Nikasoma sana ndugu zangu, hii mvua Mwenyezi Mungu aizuie isije ikatufedhehesha. Lakini nikakumbuka aya katika Suratul Anfal, mwanzoni mwa vita vya Badri, Allah aliteremsha manyunyu kwanza. Kumbe manyunyu ni ushindi. Sisemi ushindi kwa Yanga na Simba, usije kuondoka na pointi hii ndo zenu hizo, ukasema shehe mwenyewe kasema kwamba manyunyu ni ushindi. Manyunyu ni ushindi kwenye dini. Mtume anaambia tumekuteremshia manyunyu, wewe ulidhani kwamba utashindwa, lakini kukutia nguvu na kukushushia baraka. Wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Waislamu, haukuchukua muda uwanja wa kwanza umefurika na wa pili umefurika. Wanazungumza mpaka Waarabu kwa waandishi wa Al Jazeera, waandishi wa hata hawamjui Kishki huyo, wanasema Tanzania. Kila anayeandika Tanzania, Tanzania, Tanzania. Fahari kwetu sisi sote Waislamu. Hongereni, mmeishangaza dunia na serikali. Mheshimiwa Rais kama alikuwa amepewa picha Waislamu wakorofi, Waislamu hivi, na hakika kaondoka na picha tofauti. Kimya. Mtu anasoma Qur'ani anasikilizwa. Sema mko mnashindwa kujizuia tu, akimaliza kusoma mtu mnashangilia. Alisema jamani, ripoti aliyopewa hakuna kiti wala chochote kilichovunjika. Simba na Yanga viti vinavunjwa kila siku. Akasema kweli nimeamini Waislamu ni watu wenye upendo na utulivu wa hali ya juu. Waislamu, Qur'ani iwanyanyue, semeni amin. Ninawaombea kwa Allah, na tumefunga, tuko ndani ya mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Ya Rab, Waislamu hawa, ummatu Muhammad, wapenzi wa Qur'ani, wote waliohudhuria katika uwanja wa Taifa, wanaopenda Qur'ani, wanaokwenda kwenye mashindano mbalimbali ya Qur'ani, ya Rabbi jalia siku ya Kiyama uwape vitabu vyao kwa mkono wa kulia.
Na Qur'ani iwatetee siku ya Kiyama, ipate kuwa mwanasheria wetu, mtetezi wetu, loya wetu siku ya Kiyama. Ya Rabbi, Qur'ani tushike mkono wa kulia na itupeleke mpaka katika pepo yako.